Sawa, la mwisho Shehe, nikugusie huku kidogo. Tumeona juzi hapa mwanadada Mtanzania Muislamu Wema Sepetu alienda moja kati ya sehemu ya shughuli fulani, na mavazi ambayo alikuwa ameyavaa yaliweza kuzua mijadala kwa sababu ni mavazi ambayo yalikuwa yameonekana kama vile ameweka maungo yake wazi kwa asilimia kubwa ya sehemu ya mwili wake, kiasi ambacho mashabiki wake lakini pia Watanzania mbalimbali wamekuwa wakikemea na kutoa comment mbaya kuhusiana na yale mavazi, na yeye akaja kujibu kwa hasira na kusema kwamba hachaguliwi na mtu yoyote namna ya kuvaa. Kwa binti wa Kiislamu na kwa mtu maarufu kama Wema Sepetu, ukiwa kama kiongozi wa dini pia, lakini kiumri kama baba, una lipi la kuzungumza kwa kile kitendo?
Kwanza mimi sio tasnia yangu, sio music wala sio watu kama kina Wema. Lakini kwa sababu umesema ni binti wa Kiislamu, lakini niseme kwamba Wema kwanza hajaamini Mungu. Angemwamini Mungu asingeyafanya hayo. Wema Sepetu hajamwamini Mungu. Angemwamini Mungu asingefanya hivyo. Kwanza labda nimnasihi tu dadangu Wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu watatu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hatawaangalia kwa jicho la rehema. Mtu wa kwanza anayefanya maovu akiwa amefika miaka 40. Wema Sepetu nafikiri miaka 40 anayo sasa. Sio mdogo. Nimeanza kumsikia long time ago. Kwa hiyo ajiangalie anakokwenda. Kwanza angefikiri kwanza hana mume, yani hata aibu hauoni wewe mwanamke mzima unajisifu mzuri, ungekuwa mzuri ungekosa mume. Wewe jioni mtu ovyo wewe. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ajitafakari. Anasema yeye ni mwanamke, mwanamke huna mtoto, wewe wanawake wako uko wapi? Yeye hajiwezi kujiangalia hayo kwamba mama hamnazo.
Sema mtoto ni swala mipango ya Mungu.
Mipango ya Mungu na kuolewa. Kwani anaolewa ni Mungu, si anaolewa yeye?
Mastaa wanasema wakiolewa wana brand zinashuka.
Sasa ni yeye ni star, yeye ni star kuliko mke wa mtume. Kwa sababu tuambia sasa mke wa mtume aliolewa ndo alikuwa star. Mke wa Nabii Ibrahim ndo mwanamke mzuri kuliko wanawake wote duniani na aliolewa na alikuwa mtulivu. Yeye Wema ana uzuri gani? Au manywele ya kuunga kichwani?
Tanzania sweetheart anaitwa.
Hamna lolote. Hizo nywele za kuunga kichwani. Mwanamke mzuri ni yule aliyeolewa na analinda heshima ya ndoa yake. Wema Sepetu si mzuri. Ni mwanaukwa, sio mwanamke. Kuna mwanaukwa na mwanamke. Mwanamke ni yule anatulia kwa ndoa yake. Na Mtume wanawake hao amewasifu, anasema tuwaoe wanawake kwa mambo matatu au manne: sura zao, ucha Mungu wao. Sasa Wema Sepetu ana nini cha kukushawishi ili umuoe? Una nini? Yaani mwanamke unajinadi mpaka unafikia kila mtu anajua yule alilala na Wema, yule alilala na wewe, unaona la. Unatangaza maovu yako, madhambi yako. Dada Wema, ufike sehemu uone aibu. Kuna kufa. Masuperstar wangapi wamekufa? Uone hilo? Na wewe unajiita Muislamu, sijui kama kwanza hata Muislamu. Mimi namtilia mashaka. Hata Wakristo wakubali mambo anayofanya. Mbona Wakristo wapo wanajiheshimu chungu mzima? Kwa sababu mtu asiseme kwani hata Wakristo wapo wanajiheshimu. Wanavaa mavazi ya heshima. Kwani hawapo? Kwa hiyo dada yangu Wema Sepetu, binti yangu, ufike sehemu uone aibu, watu wameshakuchoka. Na watu wangekupenda wangekuoa, hawakupendi. Namueleza ukweli kabisa. Mimi sina tabia kutafuna maneno.
Yaani hao ambao anakuwa na mahusiano nao hawampendi.
Hawampendi, wanamfanya kama fagio tambala la deki tu. Ni kama vile wewe kutumia mshumaa umeme ukikatika. Kwani unaupenda mshumaa? Umeme ukirudi wasema zimeni mshumaa unaleta moshi. Si ndio hivyo baba? Kwa hiyo Wema sifikiri anapendwa, watu wanaenda kwake kwa dharura tu kupoza. Mbadala tu. Wanatakamkia fursa kwa muda mchache. Wallahi nakwambia ukweli, hawampendi.
Kwa uzuri aliokuwa nao kweli ni kwamba au huwa labda anataka kuolewa lakini ndio hivyo anakataa.
Wema Sepetu sio mzuri, ni mrembo. Urembo unatengenezwa, uzuri ni wa kuzaliwa nao na tabia. Kwa Wema Sepetu ni mrembo, si mzuri.
Sasa
Kabisa kabisa, serious brother. Wema Sepetu angekuwa mzuri, angekuwa ameshaolewa. Angekuwa ni mama mwenye heshima. Afike sehemu dada yetu Wema ajifikirie, ajitafakari. Anajidhalilisha sana. Tena anajidhalilisha kweli kweli.
Tunaweza tukamshauri nini labda, kwa sababu ni kama kijana lakini pia ni mtoto wa Kiislamu, binti.
Wema sio kijana tena, ni mama dada wa makamu kweli. Kwa mtoto wa kiume 30 35 sio kijana tena. Wema Sepetu ni mshauri aje nimpe mafuta apake. Naona na kimavi. Kweli. Aje mimi nimpe mafuta apake. I'm serious brother. Aje mimi nitampa mafuta inshallah, tamfanyia dua na kisomo, Mungu atamfanyia mambo yake yatakwenda vizuri.
Kuna mmoja kati ya watumishi wa Kikristo amesema kwamba Mungu amemuonesha kwamba ana kusudi kubwa sana na Wema Sepetu na siku moja ataweza kuzaa na kupata mtoto. Ameoneshwa na Mungu huyo muumini ambaye naye alikuwa ni msanii wa Bongo Flava zamani, anaitwa Sister P.
Mimi I don't know, siwezi kuingia kwenye mamlaka yake. Huyo aliyemuotesha kwamba Wema atapata mtoto, yaani Mungu aache kumuotesha mambo yote amwangalie kwa Wema tu. Kwa wema gani aliyokuwa nao Wema Sepetu? Kwa ni mambo tu ya kujifurahisha na kumfariji Wema, lakini Wema abadilike. Kama anataka kuzaa aje hapa, mimi nitamtengeneza atazaa. Yes, mwiteni siku moja Wema aje hapa.
Piga dua
Nitampigia dua na nitampa mafuta. Wallahi na atazaa.
bure kabisa
Bure hata shilingi asitoe na atazaa.
kwa ajili ya kumkomboa.
Na atazaa tu. Wema Sepetu atazaa.
Unajua amekuwa akihangaika na kupata ujauzito kwa muda mrefu.
Hajapata matabibu bwana wewe, lakini aje na mume. Sio aje na hawala. Siwezi kubali mimi azae wana haramu, watoto wa zinaa.
Yaani kwanza sharti aolewe kwanza ndo aje
Hata kama wewe mtangazaji unaweza ukamnusuru, mje hapa mimi niwafungishe ndoa.
na mtu wake bwana.
Ana mtu wake. Basi waje naye hapa. Sio mtu wake wa kuzini, waje hapa waseme shekhe sisi tunaoana.
Yaani ndoa ifungwe kwanza alafu ndivyo wataombewa ili apate.
Mimi Wema akifunga ndoa nashughulika naye mpaka nazaa. Na hiyo ndio itakuwa kielelezo kwamba mimi si mtu wa mchezo. Nitashughulika naye mpaka tazaa. Na atazaa. Yes, afunge ndoa. Lakini sio uzinifu, haifai.
Nafikiri ujumbe utakuwa umefika. Aolewe, ujumbe utakuwa umefika, aolewe ili aje apate.
Yes, Muislamu na ndoa Kiislamu haihitaji magharama. Maandazi na chai watu wanakunywa, mke watu wanapiga goti pale. Nimekubali kumuoa Wema Sepetu kwa mahali tuliyokubaliana, tena mali ya mkopo. Mali kauli. Unajibebea mzigo safi.
Kwa sababu wewe una vijana wengi, labda utamtafutia hapo mume ili mradi akikaa katika familia yako itakuwa rahisi kuendelea kunyooka zaidi.
Kama akihitaji kijana wao, vijana ninao, naweza nao vijana wengi anaweza kumnusuru, lakini akubali kuishi maisha ya Kiislamu. Mabaibui, ajitande vizuri, tutampeleka haji, atakwenda hija, mashaallah, tapendeza dada yetu Wema. Kwani ana tatizo? Tutambadilisha tu. Tutafanyia dua, atabadilika. Tanzania ni very beautiful. Tanzania dunia inaijua kwamba ni nchi ya namna gani. Ndio iliyomsomea Qur'ani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale Bagamoyo. Ndio tuliomsomea Waislamu, mashekhe ndio walioisoma. Mimi sishindwi kugeuza kuwasomea wao. Wawe makini, wataumia.
Sasa wao wamesema hawana shida na Tanzania, ila wana shida na Mama Samia. Kwa nini anamkamata Lissu na kumpa kesi?
Mama Samia ndio Tanzania. Yaani ukimgusa Mama Samia ndio Tanzania. Sasa kusema mimi sina shida na Mwaipopo na shida na mzee Mwaipopo baba yake. Umenigusa mimi. Au sio bana? Siwezi kukaa kimya. Hey. Kwa hiyo wanaposema Mama Samia, Samia ndio Tanzania. Mimi nipo kwa ajili ya Rais Samia. Samia ndio amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama wa Tanzania. Samia ndio oda akitoa linakuwa. Sasa wasituzunguke sisi. Siwezi kumwacha rais wangu anadhalilishwa au nchi yangu au Watanzania wangu. Nitakuwa mimi ni mtu wa hovyo sana. Na dini bila uzalendo sio dini. Sasa mimi napita nao hawa vijana. Waombe radhi mapema tu.
Toke hadharani kuomba radhi.
Watoke hadharani. Na jambo la kwanza mimi nitawaombea dua. Wallahi nawaambia, jambo la kwanza nitawaombea dua. Ima la wataziba haja kubwa haitopata kwa muda wa wiki mbili, ima haja ndogo hawatopata kwa muda wa wiki mbili, alafu baadaye nitawalaza hata usingizi wa siku tatu. Usiku na mchana siku tatu ndio watajua kwamba vinginevyo wengine wataokota makopo. Wengine watashinda kwa inange pale.
Hii nguvu ya dua hii.
Nguvu ya dua. Dua tunazo, vitabu tunavyo vya hatari. Wallahi tunavyo vitabu vya hatari viko hapa. Mpaka kile kitabu alikuwa anakisoma Osama bin Laden na kihifadhi. Tunazo kopi zake ziko hapa.
Vipo hapo. Ila wakorofi wale wabishi.
Wepi wa Kenya? Wale si wala milungi. Sasa si milungi itatokea puani. Milungi itatokea puani shekhe. Sisi tutasukuma tu vitu.
Sawa, la mwisho shekhe, nikugusie huku kidogo. Tumeona juzi hapa Mwanadada Mtanzania Muislamu Wema Sepetu alienda moja kati ya sehemu ya shughuli fulani, na mavazi ambayo alikuwa ameyavaa yaliweza kuzua mijadala kwa sababu ni mavazi ambayo yalikuwa yameonekana kama vile ameweka maungo yake wazi kwa asilimia kubwa ya sehemu ya mwili wake, kiasi ambacho mashabiki wake lakini pia Watanzania mbalimbali wamekuwa wakikemea na kutoa comment mbaya kuhusiana na yale mavazi, na yeye akaja kujibu kwa hasira na kusema kwamba hachaguliwi na mtu yoyote namna ya kuvaa. Kwa binti wa Kiislamu na kwa mtu maarufu kama Wema Sepetu, ukiwa kama kiongozi wa dini pia, lakini kiumri kama baba, una lipi la kuzungumza kwa kile kitendo?
Kwanza mimi sio tasnia yangu, sio music wala sio watu kama kina Wema. Lakini kwa sababu umesema ni binti wa Kiislamu, lakini niseme kwamba Wema kwanza hajaamini Mungu. Angemwamini Mungu asingeyafanya hayo. Wema Sepetu hajamwamini Mungu. Angemwamini Mungu asingefanya hivyo. Kwanza labda ni mnasihi tu dadangu Wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu watatu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hatawaangalia kwa jicho la rehema. Mtu wa kwanza anayefanya maovu akiwa amefika miaka 40. Wema Sepetu nafikiri miaka 40 anayo sasa. Sio mdogo. Nimeanza kumsikia long time ago.